Bwana mtazamaji wa IK Mziki, IK TV, leo tuko katika party ya Mchina Mweusi ambaye amewakilisha wasanii mbalimbali sana, wasanii mbalimbali wamefika kwa ajili yake kumsupport, lakini pia tuna wadau mbalimbali ambao wameweza kumsupport Mchina kwa namna moja ama nyingine. Tunaye Mchina ambaye tuelezee pengine party yake ilikuwa vipi na wale wasanii mbalimbali ambao wamefika hapa, elezee kwa ufupi zaidi shughuli ilivyokuwa. Mambo vipi?
Bana, mimi nashukuru Mungu, mambo niko poa kabisa. Ya, nashukuru jambo letu limesha salama. Mwamko umekuwa mkubwa kama ulivyoona, watu ni wengi, celebrities kibao. Wasanii wenzangu wamenisupport kwa kiasi kikubwa sana. So nashukuru mpaka kufika muda huu, nadhani sijapata changamoto yoyote kubwa ambayo naweza nikasema labda ilihatarisha kwa namna moja au nyingine event yangu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na najivunia kwa hilo pia. Yeah.
Pengine ulitegemea kupata watu wengi kama hivi, pengine au ulitegemea kupata wasanii kama hao waliokuja?
Kusema ukweli, I say, ni kitu kigumu sana. Ukiangalia mimi muziki wangu bro, nimeanza mbali sana. Nadhani nilikuwa naongea pale ndani, nimeanza kwetu mkoani Tanga, Muheza huko. So leo nakuja sehemu kama hii Sinza, unapozungumzia Sinza ni kama Tanzania, kwa sababu ni sehemu center ambayo mtu yoyote nchi hii anapajua. So unapoandaa event kwanza mimi na kupata mwamko kama vile watu wengi zaidi hata 1000 kama sikosei 800 wamehudhuria, ni kitu kikubwa sana na najivunia katika hilo na nashukuru Mungu pia na niwapongeze pia mashabiki zangu, kusema kweli hawajaniangusha.
Okay. Tuna safari kubwa sana muziki wa Singeli. Tumeona wasanii wa Singeli ambao ni wazuri zaidi katika muziki wa Singeli, wanafanya vizuri na wana tunzo kubwa zaidi, lakini pia umeingia katika bahari ya muziki wa Singeli. Je, utatumia njia gani sasa ili kuweza kufika pale ambapo unahitaji?
Njia zangu mimi ninayopitiaga, njia yangu ya kwanza kabisa ni pushing, kumwamini Mungu, kufanya ngoma kali hit song, kwa sababu sasa hivi ukizungumzia katika wasanii wa Singeli sio kwenye kuimba, kuna watu wanaimba vizuri tu na siwawezi, lakini kwenye uandishi wa hit song na unique idea sidhani kama kuna msanii anaweza akanifika kwenye Singeli sasa hivi. Ngoma zangu zinakuwa na unique ideas, zinakuwa hit song. Umeona EP pale nimeimba nyimbo ambazo watu hawazijui, lakini naimba nazo kama wanazijua vile kutokana na ukali wa nyimbo. Kwa hiyo ukizungumzia hilo, nadhani mimi naelekea pazuri na nitaiwakilisha Singeli kimataifa pia, kwa sababu kwenye EP yangu pia kuna nyimbo za kimataifa pale, nadhani umezisikia. Kwa hiyo tuko vizuri, nadhani tunaelekea pazuri.
Okay. Kabla ya kuingia katika muziki wa Singeli, nadhani kuna wasanii ambao walikuwa wanaimba Singeli wanakuvutia sana. Hebu niambie wasanii wa Singeli ambao walianza kuimba na wewe ikawa kwako ni source ya kufanya ukavutiwa na muziki wa Singeli, ukaingia kwenye muziki wa Singeli. Ni nani ambaye alikuvutia katika muziki wa Singeli?
Kusema la kweli mimi na respect mabrother wote ambao walikuwa wanafanya vizuri toka kipindi hiko wameanza chini kabisa.
Yes.
Na respect mtu kama Msaga Sumu.
Yes.
Lakini watu ambao walinivutiaga sana kwa kipindi hiko alikuwa Man Fongo, ndio alinivutia.
Yeah, okay.
Wakina Mzo Bwax baadaye hapa.
Okay.
Ya, lakini maajabu ya Mwenyezi Mungu na kuonyesha ukuu wake na juhudi.
Yeah.
Leo ni watu ambao wanakaa nao, wanapiga nao story, nashauriana nao na wanapenda ninachokifanya, na tunafanya sehemu ambazo hata wao wanafanya kama hizi. Tena pengine wengine hawakuwahi kufika hapa ambapo mimi nafanya event yangu sehemu kubwa kama hii, Small Party ni sehemu kubwa sana.
Yes.
Kwa hiyo hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu na najivunia kwa hilo, kuona kwamba watu ambao walikuwa wanatazama kama kioo leo natazamana nao. Yeah.
Tumeona katika moja ya nyimbo zako kuna UTI, kuna utumbo. Nini dhamira hasa ya kuimba nyimbo kama hizi za utumbo, UTI? Nini hasa dhamira yake?
Mimi EP yangu imechukua maeneo yote. EP yangu imechukua mtaani. Mtaani ndio utani vitu UTI, utumbo. Vimejaa sana mtaani, yani maneno ya mtaani, kina mtaani wenyewe kwa utumbo wanakuelewa.
Yes.
Lakini ukija sehemu fulani za Masaki, hata kusinza ukimwambia mtu utumbo anaweza sielewe ni nini.
Okay.
Ila kwa labda piskali anaelewa. Kwa hiyo nimebeba dhana zote. Kuna nyimbo inaitwa Watoto wa 2000. Kuna nyimbo inaitwa Jimama, Watoto wa 2000 imechukua watoto wa 2000 hawa, watoto wa 2000 kuja huku, na hiyo Jimama nimechukua watu wa 90 80 na kwenda huko.
Yes.
Unaweza ukaona.
Kwa nini majimama? Kwa nini majimama?
Ndio hicho ninachokwambia kwamba mimi EP yangu nimechukua vyote. Sasa hivi dunia
Si kwamba unadhalilisha?
hapa na sidhalilishi. Nimesema watoto wa 2000 ndo mali safi, ni wengine mashangazi. Ni watetea watoto wa 2000 sababu watoto wa 2000 kuna sehemu kidogo tu watoto wa 2000 unajua nini? Unajua zile Hivyo nikaja tena pia nikatoka kwa watu 2000 moja kwa maji mama. Mama poa, wewe unasema mimi natoka na mtu alionizidi umri, lakini kumbuka sio mimi sijaanza, alianza manabii. Kwa imani yetu sisi Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa mwanamke ambaye alimzidi umri. Kwa ni vitu ambavyo vipo toka kitambo hicho. Sio, unaelewa? Kwa mimi nimelenga ngo zote. Kwa hiyo ukipenda watoto 2000 utasikiza watoto 2000, ukipenda miji mama utasikiza Majimama, ukipenda vijibabu utasikiza hiyo jimama pia. Kwa hiyo nimechukua sehemu zote muhimu. Yeah.
Hebu tuambie sasa lengo na madhumuni yako katika muziki wa Singeli ni kufika wapi?
Ni kufika kimataifa zaidi. Kuna collab ya kimataifa kwenye EP yangu Zero to Hero inaitwa Celebrate, nimefanya na Mtanzania Marekani anaitwa Malisa, na Marekani pia ana asili ya Tanzania mwingine anaitwa Mr. TZ. Inaitwa Celebrate. Ipo katika EP yangu. Hiyo yote ni kuonyesha jinsi gani ambavyo tuna kiu ya kupeleka muziki kimataifa na nadhani tunafanikiwa katika hilo.
Okay. Pengine wito wako sana upi kwa wasanii ambao wamekusupport, lakini pia kwa washabiki wa muziki wa Singeli ambao wamekusupport kwa namna moja ama nyingine, ambao wameacha shughuli zao na kufika hapa ili kuweza kusupport kwa namna moja ama nyingine. Una lipi la kuambia hasa wale wasanii na wanamuziki na wale washabiki ambao wanakufuatilia?
Nawapenda sana, nawashukuru sana, waendelee kunisupport. EP Zero to Hero imetoka sasa hivi, inapatikana katika hizo platform zote. Waendelee kuitafuta, nyimbo zao kali zote zipo. Watoto 2000, Jimama, UTI, bibi wake bibi wangu, Celebrate. Yeah. Kwa hiyo waendelee kuenjoy na mimi nipo kwa ajili yao, nitaendelea kuwaletea muziki mzuri kila siku.
Nakushukuru sana.
Asante sana na pongezi za dhati pia kwa ikmziki.com. Ni watu ambao wananisupport sana, wanapush sana kazi zangu, zinaenda viral, wanafanya kazi vizuri sana na najivunia kuwa na watu kama hao katika career yangu ya muziki wa Singeli.
Okay, asante sana. Na mtazamaji wa IK Mziki, huyu ni Mchina Mweusi ambaye ameweza kuzungumza kwa kina zaidi la kuelezea party yake ilikuwa vipi, lakini pia ameshukuru washabiki na wasanii mbalimbali ambao wamefika hapo kwa ajili ya kuweza kumsupport kwa namna moja ama nyingine. Ameelezea EP yake ilikuwa vipi, lakini pia kubwa hasa ni kumwomba Mwenyezi Mungu na aweze kufika mbali zaidi katika muziki wa Singeli. Kuna population kubwa sana wa wasanii wa muziki wa Singeli ambao wanakuja kwa kila aina yake, lakini pia wana mengi ambao wanayafanya kwa namna moja ama nyingine. Sisi tunaweza kusema kwamba tuko pamoja hadi hapa, tuna la ziada na kutakia siku njema na kwaheri.